Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita. Tunaushukuru sana mradi wa BOOST. Safari ya watoto wetu kutoka darasa la awali kwenda katika kuhitimu elimu ya msingi itakuwa inakwenda ikikamilika, kwa kuwa kutakuwa hakuna utoro wala kukatiza masomo.
Karibu tena katika safari ya mafanikio, mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa elimu ya awali na msingi, yani BOOST. Katika siku ya leo, mboni zetu tunazielekeza katika mkoa wa Singida. Tunakaribishwa halmashauri ya wilaya ya Ikungi.
Kabla ya mradi huu tulikuwa na changamoto kubwa ya uhaba wa majengo, na tatizo hili limekuwa changamoto mno ambayo limepelekea mpaka utoro mkubwa wa wanafunzi kwenye maeneo ya shule, kwa sababu mazingira yale yalikuwa sio rafiki kwa wao kusomea. Lakini baada ya kuliona hilo na serikali kuona changamoto kubwa hiyo na kuweza kutuletea takriban shilingi bilioni 1 milioni 476 kwa ajili ya kujenga shule mbili mpya, madarasa pamoja na matundu ya vyoo.
Tupo katika shule ya msingi Mtaturu ambayo ni shule mpya iliyopo katika kata ya Ikungi ambavyo tumeweza kujengewa sasa hivi kwa mradi wa BOOST. Shule hii ya msingi Mtaturu imeweza kutusaidia sana kupunguza msongamano mkubwa uliokuwepo katika shule ya msingi Uhuru Ikungi Mchanganyiko. Shule ya msingi Ikungi Mchanganyiko ni shule ambayo inatoa huduma ya wanafunzi wa kawaida lakini na wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ilikuwa na wanafunzi wengi ambao kuwa accommodate katika shule ile pale ilikuwa inaleta shida, na kuwatawala wale wanafunzi kwa kuwa ni watoto wadogo ilikuwa ni usumbufu mkubwa.
Shule ya msingi Ikungi Mchanganyiko ilipokea kiasi cha fedha milioni 593,400,000 kutoka mradi wa BOOST. Fedha hizo zililengwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya pamoja na ujenzi wa madarasa manne ya shule ya kongwe ya shule ya msingi Ikungi. Kabla ya ujenzi huu, shule kongwe ya shule ya msingi Ikungi ilikuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi,
Kwa sababu hata ufaulu ulikuwa ni wa matatizo. Sasa baada ya hapo tukawa tumepata taarifa kwamba tumepata mradi huu wa BOOST. Kwa kweli tuliupokea kwa mikono miwili. Tukajitolea sisi wananchi wote wa Ikungi, tukachimba visiki, tukajitolea kuleta maji, tukajitolea kuleta mchanga, tukajitolea kuleta kokoto, tukisaidiana na mkurugenzi.
Hatukuweza kumanage madarasa kwa sababu unakuta wanafunzi na darasa moja inakuwa na wanafunzi zaidi ya 100, zaidi hadi ya 100. Baada ya kujenga shule hiyo mpya, idadi ya wanafunzi ambayo ilikuwa ni 1517 katika shule kongwe, maana ya shule ya msingi Ikungi, ilipungua kutoka wanafunzi 1517 mpaka wanafunzi 780 ambayo wapo sasa hivi. Kiujumla shule tulipata wahueni kama walimu, pia tulipata wahueni wa ufundishaji kwa sababu wanafunzi wamepungua darasani.
Na baada ya kujengewa shule hii, shule iko karibu na maeneo tunayotoka mpaka kufika hapa shuleni inakuwa ni rahisi kufika shuleni. Hata mwalimu atakapoamuru tuwahi shule, tunakuwa tunawahi shule kwa sababu ya mazingira tunayotoka na shule iliko.
Wavulana nusu mara kimo A jumlisha B. Vizuri sana. Sasa nashumu hapa nitakuwekea A, hapa nitaweka B, hapa nitaweka C. Kanuni yake tutaipataje tupate mzunguko? A jumlisha B jumlisha C. A jumlisha B jumlisha C. Huu ni mzingo wa pembe tatu. Kwa hiyo pembe tatu yoyote ile iwe imekaa katika umbo lolote, lazima itakuwa ni A jumlisha B jumlisha C.
Tunatarajia hapo mbeleni ufaulu wa shule kama shule kongwe ambayo imepunguziwa wanafunzi na vile vile shule ile ambayo imepokea wanafunzi ambao pia ni wachache itaweza kuinua taaluma ya wanafunzi na hatimaye kiwango cha elimu kitainuka wilayani na hata kwa taifa.
Asante ni zawadi ya moyo. Shukrani za dhati zinatolewa.
Tunamshukuru sana Mama Samia, rais wa nchi yetu. Tunashukuru serikali kupitia TAMISEMI na tunawashukuru wale walioona kwa mara ya kwanza tatizo letu wakatuletea mradi.
24, lakini kuna jengo la utawala na miundombinu yake imekamilika. Idadi kubwa ya msongamano wa wanafunzi imepungua, kwa hiyo imeleta kidogo afueni na hali ya ujifunzaji imeboreka kutokana na kwamba wanafunzi sasa wanaweza kukaa darasani na kuweza kufundishika vizuri kabisa. Adha ya mwanzo tuliokuwa tunaipata kutoka shule mama, walimu tulikuwa tunajikuta tuna wanafunzi wengi madarasani, msongamano ulikuwa ni mkubwa. Darasa moja takriban ilikuwa inachukua wanafunzi zaidi ya 90, 80 mpaka wengine 100. Lakini pia zoezi la uandikishaji limeendelea kuongezeka kutokana na miundombinu kuwepo vizuri na yenye kuvutia. Wazazi wamehamasika kuleta watoto na uandikishaji umepanda.
Hii shule kabla haijajengwa tulianzisha kwanza sisi madarasa mawili ya wananchi ili tujenge, lakini baada ya hapo serikali ikatuletea, ikatunga mkono, ikatuletea madarasa 16 na jengo la utawala na vyoo matundu 24. Baada ya shule kukamilika hii mpya ya Iketo, kwa ujumla imetupunguzia adha ya wanafunzi msongamano kukaa darasani, kiasi kwamba shule yetu ilikuwa inashuka kwenye matokeo kwa sababu watoto wanabanana darasani.
Ila zamani tulivyokuwa kule Ng'anguli, tulikuwa tunakaa kwenye dawati watu sita, wengine wanakaa chini, tulikuwa tunabanana. Kwa hiyo walimu saa zingine tulikuwa tuwaelewi.
Kwa sababu wanafunzi hao wote walikuwa wanasoma shule ya msingi Shelui na Nselembwe na Tuta. Kwa hiyo kulifanya hizi shule zilizopo tatu zilizopo kijijini kuwa na msongamano mkubwa sana wa wanafunzi madarasani. Hasa shule ya msingi Shelui ilikuwa na takriban wanafunzi 2000 kama 2185.
Ila sasa hivi huku kwenye dawati tunakaa watu wawili, mwalimu akifundisha tunaelewa vizuri.
Kwa hiyo ilikuwa inasababisha hata ufaulu usio mzuri sana, lakini matarajio yetu tunaamini sasa kwa mradi huu utasaidia wanafunzi kusoma wachache darasani, kumfanya mwalimu aweze kuwafikia wote kwa wakati mmoja, na tunaamini ufaulu utaongezeka kwa kiwango kikubwa tofauti na ilivyokuwa awali. Tumejenga vyumba vya madarasa 14 vya msingi, lakini kuna vyumba viwili vya awali ya mfano. Tumejenga pia matundu ya vyoo Lakini choo cha vyoo vya wasichana kuna chumba maalum na pia kuna kichomea taka. Walimu, wanafunzi pamoja na jamii wamefurahia mradi huu kwa sababu wamepunguziwa adha kubwa, hasa watoto kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata elimu, lakini pia walimu kufundisha wanafunzi wengi kwenye chumba kimoja cha darasa.
Ukisema labda hapa ni sentimita 7, kwa hiyo hapa lazima itakuwa sentimita 7. Na hapa na hapa lazima patalingana. Tukisema hapa sentimita 4 na hapa lazima pawe na sentimita ngapi? 4. Sasa njoo tuseme kanuni ya mzingo wa mstatili tunaipataje? Naomba mmoja aniambie kanuni ya mzingo wa mstatili tunaipataje?
Baada ya kupata taarifa na kupokea mradi huu wa BOOST umetusaidia sana na jamii imepokea kwa mikono miwili. Ndio maana walikuwa bega kwa bega kwenye shughuli ambazo zilikuwa zinawahusu. Jamii, tuseme familia 7 zikakubali kuachia eneo hili ambayo shule ipo. Wakaachia, na eneo lina ukubwa karibu ekari 14. Kupata shule hii imetupunguzia sasa idadi ya watoto, tumegawanya ni kama sasa idadi imeenda sawa kama 700 na kitu, 700 na kitu kwa shule zetu zote hizi 4. Kwa hiyo kimsingi tumefurahi sana kwa mradi huu kuupata hapa kijijini kwetu.
Shule ya kwanza nilivyokuwa nasomea umbali mrefu kopo kutoka pale nyumbani napoishi kwenda kule shuleni, na pia hapa imenirahisishia kuwahi shuleni na kuendelea pia kimasomo, maana mimi nataka baadaye nije kuwa dokta.
Hapo mwanzo kabisa nilikuwa nasomea shule ya msingi Shelui. Nilikuwa na changamoto ya umbali sana kutoka nyumbani kwetu mpaka kufikia huko shuleni, na kwa sasa nashukuru sana, mmenijengea shule karibu. Ninakuwa na uwezo wa kutoka nyumbani kwetu nafika shuleni na ninawahi namba.
Lakini hali kadhalika mradi wa BOOST umetujengea madarasa ya awali yamejaa zana nyingi. Kitaalam tunasema madarasa yanayoongea, kwa maana kwamba yamejaa picha, yamechorwa alfabeti, wamechora wanyama, yamechora matunda. Kwa hiyo yale inasababisha hata wanafunzi au wale watoto wa madarasa ya awali basi wanafurahia kwenda shule. Wito wangu ni kwamba wazazi waweze kutunza hayo majengo ili waweze vizazi na vizazi watoto waweze kusoma.
Utunzaji wa maeneo, zoezi linafanyika tukishirikiana na jamii inayotuzunguka. Tulipanda wakati tunazindua tu mradi huu, bahati nzuri mwenge ulipita ukaweka jiwe la msingi na ukazinduliwa rasmi. Kwa hiyo tulipanda miti 1000 katika eneo hili, ikiwa tu ni mwendelezo wa kuhakikisha tunaboresha mazingira na tunatunza, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa watoto na jamii inayotuzunguka kuutunza mradi huu.
Asante ni zawadi ya moyo. Shukrani za dhati zinatolewa.
Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani amekuwa ni chachu, ana nia ya dhati ya kuweza kuinua kiwango cha elimu nchini kwa kuboresha miundombinu na mazingira ya shule kama hii.
Natoa shukrani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu wa BOOST. Yaani nadhani haijawahi kutokea, ni miaka mingi kwamba itatokea halmashauri inaletewa fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya. Mungu aendelee kumlinda na aweze kumbariki.
Binafsi sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi tusingeweza kujenga madarasa 16, lakini kwa neema hii ambayo Rais ametuona tunaendelea kumshukuru sana. Kwa kweli tumepata faida kubwa. Kwanza majengo haya tukiangalia, yani kama vile yameota, lakini kumbe ni pesa ambazo zimetolewa na serikali yetu.
Namshukuru Mama Samia kujengea madarasa na namwahidi nitaweza kusoma kwa bidii ili nije kuwa dokta.
Uwezo wa walimu kumudu darasa ilikuwa angalau ni wanafunzi kuanzia 50 na kushuka. Lakini pia hata kwa upande wa wanafunzi uwezo wa waliweza kuhamasika na wenyewe kuingia madarasani kwa sababu msongamano umepungua. Mpango wa Shule Salama ni programu ambayo inalenga kumweka mwanafunzi katika mazingira salama kitaaluma, kiakili na kimwili, kwa maana ya kumuondolea mtoto mazingira hatarishi ambayo inaweza kusababishia yeye kushindwa kufikia malengo yake ya baadaye.